Haya mambo watoto muyajue, ili uache hicho kimpetule mpetule. Wewe una miaka 19 unusu, Yesu nipe mume, wewe utamuweza wewe? Yaani mpetule mpetule leo tusichana kadogo miaka 16, Bwana Yesu nitokee, akutokee vipi? Wewe hata macho bado kipofu hayajaona, dunia inakaaje? Upewe mtu ambaye hamjawahi kuishi wote, mpu siku ya kwanza ndio huyu hapa. Maana unapomwona hata akwambii unampenda namna gani, humjui. Utamjua siku mkiwa hawa wawili. Hii ya kupeana bigiji na nini, acha ujinga huo. Yaani amenipa na pipi, amenunulia na kiatu, huna akili. Kiatu sio yeye, kiatu ni kingine na yeye ni mwingine. Wewe unafikiri kiatu ndio yeye? Eti akikivaa yeye amenipa nani mchumba, anafikiri yeye ndio kiatu. Yeye ni kitu kingine. Utajua utakapoingia mule, ndipo utamjua huyo baba yukoje. Ndio utaijua na ile sauti yake original, maana mkiwa wachumba na sauti nyingine. Kisukuma tunasema koshemanya abu kobundala. Unaelewa maana yake? Maana yake ukitaka kumkamua paka lazima ulale kabisa asisikie hata sauti, maana atakupiga kwenzi. Lakini ukishapata maziwa, kwani utayani umelala, unasimama. Sasa mwana kijana anapokutafuta atakuwa malaika wa Mungu, yaani atakwambia pesa, anakukingia na mfuko hivi. Ukija kuingia binti hutaiona hata shilingi. We, sana tafuta, ni hatari sana. Na hayo wanavyotafuta kienyeji. Na ndio maana wewe simama na Mungu. Ukimwona kijana maneno maneno, mwambie Bwana hapana, hatuendi hivyo. Vizawadi zawadi, mwambie ndugu yangu, we tunza hivyo, nitakapoingia huko nitavikuta. Mambo ya kundanganya sasa hatutaki, hatuhonganagi honganagi. Hasa nyewe wasichana mnapenda kula. Nirushie chips mara moja, nirushie maini. Utayalipa hayo maini. Ya mwanaume aviliwi kienyeji, you will pay for it. Oho, wanaanza kuchangamka wasichana. Wewe vile vile, alafu utaona vitakutokea puani. Unamkuta ametulia tulia. Ni simba mwenda kimya, hakosi mawindo, utaona cha moto. Bana leo ni vurumai. Oh, vipi kaka, soda vipi? Sasa unamuuliza soda kama nani? Soda ya nini? Kwenu hakuna soda. Kama hakuna maji, bahari imejaa maji yote. Wacha ujinga. Oh. Maana sasa hivi mko dhaifu sana wasichana huko na mnapenda chips. Zitakutokea humu chips hizo. Msichana mwenye maadili hawezi kula kitu cha mvulana. Hawezi, hawezi. Hata awe ni mchumba, hawezi mpaka kipite kwenye mikondo sahihi. Ipo njia sahihi kwamba labda unambana kabisa, nataka nani hii, lazima yuko mshauri, kama ni mzee wa kanisa ameweka samani, hebu naomba msaidie huyu dada kitu hiki, nimesikia kumsaidia. Sasa inapitia kwenye mkondo sahihi, lakini rusha hiyo chwa inaruka sawa, na wewe jiandae kuja kuruka. Jamani, si kweli? Matatizo. Na huyo anayerusha rusha kwako, ukimwona tu anaweza kurusha rusha kwako, usifikiri uko peke yako, warushiwaji ni wengi. Hilo ndio nikwambie kabisa, mwenye kurusha rusha hakurushi wewe tu, wako na wenzako warushiwaji walio magolikipa ni wengi mnaodaka. Sasa nani atasimama kwenye goli wa kwanza? Kivumbi. Hata na wavulana muwe makini. Kidada ambacho kidogo tu mara kiombe, mara kiombe kitambaa cha jasho, mara kiombe vitu vingine hata vya aibu. Najua nguo zangu za ndani zimeisha, ni kachumba kanaeleza hivyo. Huyo ni Delila tayari.
Yaani pale huna mtu na Delila. Rafiki yangu jiepushe, anatafuta kishungi, utajikuta ulishakatwa tayari, nguvu hazipo. Kimbia haraka, huyo Delila tayari. Ha. Cheze na Delila. Vipi Shani? Baba yako nina shida sana. Baada Mungu amenipa neema, masomo yote ya Bible school naweza kufundisha, hakuna hata moja nisiloweza kufundisha. Kwa hiyo nina tatizo. Yote 46 naweza kufundisha, hiyo utalifuta usiliweke. Kwa hiyo sasa nina tatizo hilo, ndio maana ukikuta nikija huku nakuwa huyo huyo. Ni neema ya pekee. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Sio akili, sio ujanja. Mmenisikia jamani eh? Very good. Kwa hiyo sasa tuongee sasa kitu cha msingi hapa. Tulikuwa tunaongea siri ya ndoa, si ndio? Jambo jingine tulisema ni nini? Maana ya ndoa, si ndio? Msimamo wa Biblia tumemaliza. Sasa
Mtazamo sahihi wa ndoa ni jinsia mbili tofauti.
yes. Mtazamo sahihi wa kibiblia kuhusu ndoa ni mambo haya mawili. Sawa eh? Moja, ndoa ni monogamous. Ni mume mmoja mke mmoja. Pili ni nini? Jinsia tofauti. Kwa hiyo kile kinachoitwa ndoa za mashoga sio ndoa. Ni neno linatumika vibaya. Ndoa maana yake lazima wawe watu wawili wa jinsia tofauti. Huwezi kufunga ndoa na mbuzi kama wanavyofanya sasa hivi Ulaya. Marekani, bwana harusi amesimama, mke mbuzi. Wanafunga sasa hivi za wanyama kabisa. Wameharibikiwa kabisa. Au mbwa. Wameharibikiwa kweli. Europe and is dead. Yaani vinatisha eh? Hawa hamwezi kusema mwanamke na mwanamke mfunge ndoa. Hakuna kitu hicho. Ulaya ni mengi hayo na wanazaa. Umenisikia eh? Unakuta mwanamke anazaa na mwanamke mwenzake. Lakini wanazaaje? Wanachukua mbegu wanakwenda kupandikiza za mtu ambaye hajulikani. Kwa hiyo wanampandikizia huyu mwanamke aliyeolewa na mwanamke mwenzake, anachukua mimba. Kwa hiyo anaita hiyo mimba ni yake. Unaona kufuru zinazoendelea. Ni kufuru. Kwa hiyo ni watoto wa kupandikizwa vibaya. Hayo mambo machafu hayatakiwi. Naomba Mungu aliponye kanisa la Afrika tusifike hapo. Sawa wapendwa. Okay, lingine tulisema ni nini? Yanayofuata niliyoorodhesha manne matano ya kuyapitia ambayo unatakiwa kujua maana ya ndoa. Sawa eh? Sasa maana ya ndoa kuna definition mbili. Kuna general definition na biblical definition. Maana ya kawaida tu ambayo hata watu huko nje wanasema. Sawa eh? Lakini pia kuna biblical definition. Maana ya kibiblia. Maana ya kawaida, sawa eh? Ndoa ni makubaliano ya halali kati ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja kihalali kama mume na mke katika ushirika wa tendo la ndoa. Hiyo ndio ndoa. Ndoa ni makubaliano ya halali, legally, kati ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja kihalali kama mume na mke katika pamoja na ushirika wa tendo la ndoa. Hilo lazima uliweke, kwa sababu kama ikitokea mmoja akaolewa, kumbe huyo kijana hana Alishakufa mwili wake. Hiyo ndoa ipo ndoa. Lazima inaondolewa. Ndio maana ni vitu ambavyo kijana anatakiwa awe wazi. Wengi wamedanganya, kumbe yeye anajifahamu ana matatizo. Ni mmoja wawili ametokea anatesa sana. Hapana. Na hilo pia lazima lieleweke, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, kwani si mnaelewa? Hiyo sio siri. Sawa jamani? Tumeelewana eh? Sasa kibiblia. Tafsiri ni nzito kidogo. Amen. Inasema ndoa ni mahusiano ya upendo wa kimungu. Mahusiano ya upendo wa kimungu ambao mwanamume na mwanamke wanaufanya. Mahusiano ya upendo wa kimungu ambayo mwanamume na mwanamke wanaufanya kwa Mungu, mbele za Mungu na kwa kila mmoja wao. Matatu hayo: kwa Mungu, mbele za Mungu na kwa kila mmoja wao, ili kuishi pamoja kama mume na mke. Amen. Upendo huu ni upendo wenye wajibu, is a responsible love. Yes, not just a love, is a responsible love. Unaotawaliwa na toba na msamaha. Umesikia definition hiyo? Amen. Upendo huo ni upendo wenye wajibu unaotawaliwa na toba na msamaha. Umeisikia sasa definition ya kibiblia? Haijamaliza kila kitu hapo. Sasa hiyo ndio definition of marriage. Na watu huwa ni vigumu kutoa definition of marriage. Uishike sasa, hiyo ndicho kinachofanyika hapa. Umenisikia eh? Maana wengi hamuelewi, napofungwa ndoa ni hayo mambo matatu yanafanyika. Kwanza watatamka kwa Mungu, wakati huo huo wakiwa wamesimama mbele za Mungu. Viapo hapo viko aina hizo zote. Kwanza anaulizwa, anasema na nitafanya hivyo, naomba Mungu anisaidie. Hapo anaapa kwa nani? Kwa Mungu. Halafu baada ya hapo, huu upendo katikati yao anamgeukia, anamwambia na kupokea wewe sasa, nitakuwa na wewe. So ni katikati yake. Kwa hiyo ni kwa Mungu, mbele za Mungu na katikati yao. It's both vertical and horizontal, na inabaki ya tatu pale mbele za madhabahuni. Hapa ni mbele za Mungu. Amina. Ni mbele za wapi? Za Mungu. Hapa mnaposimama mbele za Mungu. Sasa sio tu hapo madhabahuni, ina maana ili pawe mbele za Mungu, ninyi mnaosimama hapa lazima muwe na Mungu. Hamwezi kuwa mbele za Mungu ninyi tayari mmeshazini. Ili muwe mbele za Mungu muwe safi hapo. Amen. Halafu pili, na madhabahu inayowasimamisha iwe na Mungu. Madhabahu kama haina Mungu, mmekula hasara.